Okay, karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, langu jina ni VICA 7 Vika 7 kama ilivyokuwa kawaida nakupa zile details zote za michezo, yale ambayo yanaendelea kote ulimwenguni, ikiwa ni mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, dirisha la usajili huko barani Ulaya likiwa limeshafungwa CAF kwa upande wa wachezaji ambao wataenda kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika pamoja ile shirikisho barani Afrika. Kwenye primary stage usajili hapo umeshafungwa, na bado kwa hapa nchini Tanzania pamoja na Afrika halijafungwa dirisha hilo la usajili, lakini kubwa zaidi ni namna tu ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea kote ulimwenguni. Wakati nikijiandaa kukuletea habari za sajili mbalimbali ambazo zimeendelea kote ulimwenguni, sasa bwana, unajua kuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye uga za kimichezo. Sasa ndugu yangu, nikaona niwajie na historia ambayo imewahi kuwekwa na imewahi kuwashangaza na kuwashtukiza wengi sana, licha ya mwamuzi ambaye aliwahi kumaliza mchezo dakika 45 ya 85 ya mchezo, kuna kadi nyekundu ambayo imewahi kuwashtusha wengi na kuwaacha wengi wakiwa midomo wazi. Katika historia ya Ligue 1, kwa maana pale nchini Ufaransa, mechi kati ya Nantes na Paris Saint-Germain kwa maana ya PSG ambayo ilichezwa Januari 2018 ilibaki kuwa moja kati ya tukio ambalo liliwashangaza watazamaji wengi na wapenzi wengi wa soka ulimwenguni. Ilikuwa ni dakika fulani hivi za mechi, mchezaji Diego Carlos ambaye alikuwa akikimbia alikutana kwa bahati mbaya na refa. Mwamuzi wa mchezo huu alikuwa ni Tony Chapron na kumgonga Chapron ambaye ndio huyo aliyekuwa mwamuzi wa mchezo huo. Kitu ambacho kilishangaza ni refa ambaye alichukizwa na kitendo hicho ambacho kilitokea na alijaribu kumpiga mchezaji huyo, lakini pia tukio hili liliibua mshangao mkubwa zaidi kwa mashabiki na wachezaji ambao walikuwa kwenye dimba lile, lakini pia hata wachezaji mbalimbali ambao waliona tukio lile kupitia runinga ambazo zilikuwa zikionyesha mchezo ule, hadi pale ambako refa aliamua bwana kutoa kadi nyekundu kwa Diego Carlos, jambo ambalo lilivuta hisia za mijadala mikubwa baada ya mchezo huo kumalizika, na wakati pia mchezo huo ukiendelea baada ya mwamuzi kutoa kadi hiyo nyekundu. Tukio lililompa Carlos hiyo kadi nyekundu ni tukio gani basi? Lakini pia shirikisho lilichukua uamuzi gani? Ni kwamba shirikisho la mpira pale nchini Ufaransa LFP ilimsimamisha mwamuzi huyu ambaye anafahamika kwa jina la Chapron kwa miezi kadhaa kutokana na kitendo chake ambacho alikifanya, na kadi hiyo nyekundu ambayo alipewa mchezaji huyo Diego Carlos ilifutwa rasmi. Lakini pia tukio hili lilibaki kama mfano wa matukio ya kushangaza kwenye mechi za soka, kwa maana uga wa kimichezo. Lakini pia ili uweze basi moja kwa moja kuenenda na yale matukio ambayo mimi nimekuwa nikikusogezea hapa, ni lazima basi wewe umesubscribe channel hii ili uweze kupata zile details zote na habari zote za michezo ambazo mimi nimekuwa nikikusogezea hapa. Unaifahamu kadi nyekundu ya kwanza kwenye uga wa kimichezo ilitoka mwaka gani na aliipata mchezaji gani? Basi wewe endelea kubaki na Rimoy Digital. Lakini pia unamfahamu mchezaji ambaye alikuwa akicheza na mawani akiwa amevaa mawani dimbani? Yote hayo mimi nitakusogezea hapa. Kikubwa zaidi, hakikisha unakaa karibu zaidi ili uweze kupata hizo update zote za yale ambayo yanaendelea, makala mbalimbali, habari za kimichezo, lakini pia na hata baadhi ya zile interviews za wachezaji, makocha, viongozi mbalimbali kwenye uga wa kimichezo. Ni kote ulimwenguni, si Tanzania peke yake, si Afrika, bali kote ulimwenguni. Tunakusogezea updates zote, tunakusogezea makala, tunakusogezea pia na hata interviews za wachezaji mbalimbali. VICA 7 Vika 7 langu jina. Hiyo ni moja kati ya rekodi ambayo iliwekwa na tukio ambalo lilishangaza wengi kote ulimwenguni, namna ambavyo waamuzi wamekuwa wakionyesha pia fair play kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ikumbukwe kwamba hata waamuzi wanapokuwa uwanjani kuna mara kadha wa kadha wamekuwa wakigongwa na mipira wanapokuwa kwenye zile njia za mipira, lakini wamekuwa wakicheza fair play, kwa maana mwamuzi anakuwa ameiingilia mchezo, inabidi akauchukue mpira na kudondosha na kuwapa advantage waliokuwa na umiliki wa mpira. Lakini mwamuzi huyu yeye ambaye Aligongwa na mchezaji kwa bahati mbaya, alikichukua kitendo hichi kama kitendo cha utovu wa nidhamu kwa mchezaji huyu na kumpa kadi nyekundu ambayo iliwafanya Nantes kuwa pungufu dhidi ya Paris Germain ambao walikuwa katika mchezo wa ligi kuu pale nchini Ufaransa ambayo inafahamika kama Ligi 1. Endelea kubaki hapo hapo na kusogezea updates na taarifa mbalimbali za kimichezo kote ulimwenguni.